Ndoa yako ina miaka 7 hadi 20 sasa na umeshavuka mengi sana. Changamoto unazopitia zinakufanya upate wazo la kudai talaka uondoke. Mimi Mtia Moyo leo nakuambia yafuatayo kwa ajili yako. Wewe si mdhaifu wala haujabahatisha kuwepo hapo. Ulikotoka umevuka mengi ya kuumiza moyo wako na bado ulivuka. Mungu ameruhusu ufike hapo kwa sababu anajua hapata kushinda. Usiogope kumalizia gharama za ulichoamua kukitetea tangu ujana wako. Tatizo lipo wapi kwako hata upate hofu ya kuogopa maisha ya ndoa? Michepuko, mumeo ni mzembe kutunza familia au uhaba wa tendo la ndoa. Inawezekana furaha unayoitafuta kwa ajili ya moyo wako ukaipata na ukaenjoy, ila ikakiponza kizazi chako, wanao na kila kitu chema kuhusu wewe. Maamuzi yako yataifuta kazi nzuri uliyoifanya kwa matusi na kejeli tangu usichana wako. Wewe kwenye hiyo ndoa ndiye mwamba, ndiye kinara na msingi. Siku ukifyatuka kwa kuepuka mzigo mzito ulioubeba, kila kazi njema za ujana wako zitafutika. Sijakuzuia kuachana na ndoa yako pendwa ya tangu ujana wako. Haukumbuki maadui walivyosakama ndoa yako ili ushindwe kama wao, ila ukasimama imara. Kwa hiyo leo unataka uwape ushindi maadui zako kuhalalisha kushindwa kwao. Unafahamu nyuma yako kuna vijana na mabinti wangapi wanaamini katika ndoa kwa sababu ya kustahimili kwako. Ila sawa, wewe kuwa huru kufanya uchaguzi wa kupendeza nafsini mwako. Ila kabla hujaamua hivyo, piga gharama zake kisha likumbuke kusudi lako. Mimi ni Mtia Moyo. Ndoa njema.